Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Cha kwanza kabisa, I'm sorry Watanzania wote kwa ujumla na uongozi wangu wa Bakhresa Group. Na mimi leo kwa sababu bahati yangu shona bwana, mara nyingi inakuwa nafurahisha tukiondoka katika uwanja tu inakuwa ni kidedea, lakini leo kiukweli kichampion kama kichampion, au sio? Jamaa kanizidi. Yaani leo kiukweli sijatamba, jamaa yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Huo ndio ukweli. Sawa bwana. Na ikuwa sio kweli kushindwa, sio mpinzani, au sio? Mimi nimekubali ili fight, jamaa akachukua tena vizuri, hajabebwa kwa sababu kaonyesha performance nzuri. Hata mwenyewe pia nilipotea. Au sio? Ila zaidi na zaidi nimejifunza na nimejua wapi nilipokosea. Sawa bwana. Kubwa nitafanya kazi nilipokosea, na inshallah naamini next game nitawafurahisha ndugu zangu. Shosho hizo.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri na kusogezea matokeo na kile ambacho kimetokea pale Mwanza katika ukumbi wa Malaika Hotel kwenye pambano la usiku wa Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Asemere Werem, ambapo matokeo ya main card ya Twaha Kiduku, Twaha Kiduku ameweza kupoteza mchezo huo kwa kupigwa kwa ushindi wa point, ambapo tuliweza kushuhudia burudani kubwa, tuliweza kushuhudia ufundi kwa mabondia wote wawili, na tukawa tumeona namna ambavyo matokeo yale yametokea. Matokeo ya point ambayo ameyapata bondia Welem kutoka pale Afrika ya Kusini dhidi ya Twaha Kiduku iliweza kuamuliwa na majaji, ambapo jaji namba 1 alitoa pointi 108 kwa 119, jaji namba 2 alitoa 112 kwa 116 na jaji namba 3 alitoa 111 kwa 119. Ukiangalia hizi pointi ambazo majaji wamezitoa ni wazi kwamba Twaha Kiduku aliweza kuzidiwa mchezo kwenye kila eneo, kwa sababu kutoka 108 mpaka 119 unaona ni namna ambavyo pointi zilivyokuwa kubwa, lakini pia kutoka kwenye 112 mpaka 116 takribani kama pointi 4 hivi mtu anakuwa amepoteza, na 111 mpaka 119 of course unaona kabisa hapa kuna pointi 8 ambazo Twaha Kiduku aliweza kuzikosa. Mchezo ulikuwaje? Mchezo ulikuwa mzuri na tukawa tumeona namna ambavyo kila mmoja aliweza kumwinda mwenzie raundi ya kwanza, ya pili, lakini uzoefu wa huyu bondia kutoka Afrika ya Kusini ndio uliweza kumpa matokeo ya ushindi kwenye pambano hili, kwa sababu tuliona namna ambavyo ameweza kujigamba kusema kwamba alitazama michezo ya Twaha Kiduku kwenye YouTube, jambo ambalo yeye kwa upande wake alificha. Na hapa naweza kuzungumzia mambo ya teknolojia, namna ambavyo sisi tunajiandaa na michezo tukielekea kwenye mapambano ya wenzetu. Wenzetu wameshaendelea, sisi bado tuko nyuma. Kwa hiyo ina maana kwamba ilitakiwa Twaha Kiduku mapambano yake yote ambayo yako YouTube aweze kuyaficha, kwa sababu mpinzani wake ana namna ya kuweza kuchukua mbinu mbalimbali ambazo akiangalia matokeo, akiangalia na michezo ya Twaha Kiduku ambayo amecheza. Lakini jambo la pili ambalo tumeliona, of course kweli tuliona technique kadhaa ambazo ziliweza zilikuwa zinatumika. Huyu mwenzie aliweza kuchukua advantage kubwa. Kwanza ni bondia ambaye anatumia akili nyingi, ana macho, anajua apige wapi, na tukawa tumeona kwenye huu mchezo Twaha Kiduku alijitahidi sana kujilinda, alijitahidi sana kutengeneza nafasi ya kuweza kumuingia Welem, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa yamebezi katika upande ule. Kilichomfanya awini Welem kwenye huu mchezo, mimi kwa kuitazama hii game, of course tuliona namna ambavyo raundi ya tatu Twaha Kiduku anaenda chini. Sio kwamba alipigwa jabu yoyote au alipigwa kati au alipigwa ngumi, no, ni jinsi ambavyo alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuweza kumfikia mpinzani wake, na ndio maana mpinzani wake alivyomkwepa Twaha Kiduku aliweza kuyumba mpaka kutua chini. Lakini cha pili, tulikuwa tunaona namna ambavyo Twaha Kiduku akiwa anaingia anakuwa na wasiwasi, kama hana uhakika namna ambavyo anajidefense kutoka kwa mpinzani wake. Kitu kingine ambacho kilimpa ushindi Welem ni namna ambavyo ameweza kutumia kwa uzuri urefu wake, wepesi wake na ujanja ujanja wa kuweza kumzunguka mpinzani, na mwisho wa siku tukawa tumeona ameweza kuscore point baada ya kumtandika maeneo mengi ambayo anaweza kumpa point kwenye mchezo ule. Twaha Kiduku pambano hili amepoteza, na baada ya kupoteza yeye mwenyewe ameweza kuzungumza Na ameomba radhi kwa mashabiki zake kwa namna ambavyo mchezo ule umeweza kupata matokeo. Amesema kwamba asikubali kushindwa sio mshindani, na yeye anakubali uwezo wa mpinzani wake. Anasema aliweza kukutana na bondia mwenye uwezo mkubwa, bondia ambaye amempa challenge kubwa ulingoni, na mwisho wa siku kupelekea matokeo yale ambayo tumeweza kuyashuhudia kutoka pale Malaika Hotel Mwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Twaha Kiduku ameandika, anasema Mungu anampandisha amtakaye na anamshusha amtakaye. Leo ilikuwa sio bahati kama tulivyozoea, ila inshallah heri, naamini mechi nyingine nitafanya vizuri. Na hiki ndicho ambacho amekiandika Twaha Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye maoni akawa amejitokeza Shabani Kaoneka, naye akawa amesema hongera kaka, fresh tu. Lakini pia Karim Mandonga Mtukazi naye akawa amejitokeza akasema tukipigwa kama tumeshinda tu kaka. Kwa hiyo akawa ameweza kutoa moyo kama huo baada ya matokeo yale kutoka. Na Twaha Kiduku anaonyesha wazi kwamba hana furaha kutokana na kile ambacho kimejitokeza, lakini ameahidi kwamba next game atafanya vizuri. Sawa, matokeo mengine kwenye pambano hili la Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka kule Afrika ya Kusini tumeweza kuangalia kwa mapana na kile ambacho kilitokea kwenye main card, lakini pambano la kwanza kabisa la utangulizi tuweza kushuhudia Ali Ramadhan akiweza kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya bondia Frank Victor, pambano ambalo lilikuwa limekwenda raundi 4. Lakini tukaja kushuhudia pambano la pili ambalo lilimkutanisha Edgar Laurent kutoka Morogoro aweza kupata nafasi ya ushindi kwa kumchapa kwa point Abdul Rashid kutoka jiji la Mwanza. Lakini pambano la tatu tukawa tumeweza kushuhudia uwezo wa kutosha kutoka pale Malaika Hotel kutoka kwa Ayub Mwankina ambaye aliweza kumtandika kwa point George Odongo, pambano ambalo lilikuwa limepangwa kupigwa raundi 6. Tukaja kushuhudia pambano la nne, pambano ambalo liliweza kumkutanisha Juma Super Danger Chamamba, yeye aliweza kumtandika James Ebelo kwa ushindi wa technical knockout round ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa round 6. Baada ya hapo tukaja kushuhudia pambano la tano ambalo liliweza kumkutanisha Joseph Mchapeni dhidi ya bondia Augustine Michael, na pambano lile liliweza kukamilika kwa Mchapeni kuweza kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout kali sekunde ya 40 kwenye raundi ya kwanza, na mwisho wa siku matokeo yale yakampa nafasi Mchapeni kwa kumkalisha Augustine Michael. Baada ya hapo tukaenda kushuhudia pambano la sita usiku ule, na tukawa tumemshuhudia Mohamed Mkude almaarufu kama Mudi Mjeshi, yeye aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Sebastian Temba, pambano ambalo liliweza kuonesha ladha pia kwenye ukumbi wa Malaika Hotel. Pambano la saba liliweza kumkutanisha Juma Misumari dhidi ya bondia Paul Kamata, na tukaja kushuhudia maajabu kwenye lile pambano baada ya kushuhudia Juma Misumari akilipa kisasi ambacho walipoteza Februari mwaka 2021 baada ya kumchapa kwa pointi za majaji Paul Kamata. Na pambano lao la kwanza Paul Kamata aliweza kushinda kwa point, na hatimaye Juma Misumari naye ameweza kulipiza kisasi kwa matokeo ya ushindi wa point. Jaji namba 1 alitoa point 77 kwa 75, jaji namba 2 alitoa point 80 kwa 72, na jaji namba 3 aliweza kutoa point 77 kwa 75, na ikawa imempelekea Paul Kamata kupoteza pambano lile katika ukumbi wa Malaika Hotel. Baada ya hapo tukaenda kushuhudia kindumbwendumbwe, pambano ambalo lilikuwa na kashikashi nyingi sana kabla ya kwenda kutendeka, na tukawa tumeshuhudia Ndukube ya Karim Mandonga ilivyo fail mbele ya Moses, na baada ya hapo tukawa tumeshuhudia namna ambavyo Karim Mandonga Mtukazi anapigwa kwa matokeo ya technical knockout round ya pili na Moses Golola, bondia huyo kutoka Uganda, na Karim Mandonga Mtukazi anakuwa anapoteza pambano la pili mfululizo baada ya lile la Daniel Wanyonyi ambalo lilipigwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023. Hatimaye usiku wa tarehe 29 anapoteza kwa kupigwa technical knockout. Kwa Karim Mandonga anarudi kule kule ambako tulikuwa tumezoea siku za nyuma kupoteza mchezo. Na pambano la mwisho ndio main card ya Twaha Kiduku dhidi ya bondia Asmal Welem, bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini, na mwisho wa siku Twaha Kiduku pambano lile anapoteza kwa ushindi wa point, na mwamba huyu kutoka Afrika ya Kusini anakuwa mshindi katika ardhi ya Tanzania. Je, una maoni gani kwa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu ambao Twaha Kiduku aliweza kukamilisha usiku wa jana? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.